Dadangu, mimi nimekuita huku na umbea waniwasha.
Umbea tena? Acha nikae vizuri. Haya, nipe umbea.
Kaa vizuri usikize na ukuingie kwa umakini. Kakako huyu mmoja yuatembea na bibi ya mzee Gogo.
Mke wa mzee Gogo. Mzee Gogo huyu ana vitoto vidogo vidogo ambao si rika lake.
Huyo huyo aliyemuoa Lulu.
Mbona unishtua dada wewe?
Na nini? Mtaani kote kakako yuatembea na mke wa mzee Gogo. Tena waziwazi, hawajifichi tena.
We?
Sokoni?
Ah, sokoni.
Tangu lini wewe uniambie mambo ya sokoni?
Sinaenda sokoni mimi.
Hebu simama. Sokoni kwenda kutafuta nini?
Kuna vyombo vya nyumba?
Vyombo vya nyumba gani?
Aha. Vya jikoni.
Na vile vile viko store?
Sivihitaji.
Lulu. Hayo madharau yako siyapendi.
Wewe mzee, nimekwambia nataka vitu vingine hapa.
Tafadhali, mimi ni mumeo si mzee. Wazee ni wangapi kijijini hapa? Mimi ni mumeo.
Kwa hiyo mtaa mzima wajua, lakini mimi peke yangu ndo sijui.
Mi sijui dadangu uko wapi. Lulu ni rafiki yangu na nina uhakika ni kakako, maanake yeye mwenyewe nishemkanya zaidi ya mara mbili, lakini hanisikii.
Mzee Gogo huyu mzee mwenye mambo ambayo hayaeleweki huyu.
Huyu ni mkali.
Karimu yatafuta nini lakini?
Mzee Gogo yule ana tabu zenyewe, na kama hajafika hapa atafika.
Kweli hili jambo ni zito, lakini umenimakisha.
Mwambie kakako achane naye.
Ni sawa dada, mimi nashukuru nimekusikia.
Oje. Huyu Karimu vipi leo?
Karimu mimi nilikuwa naye leo, ameenda mishemishe fulani lakini atarudi. Una issue gani naye kwani?
Unajua kuna mambo fulani yani
Mambo gani bro?
ilikuwa lazima afike base, umeona? Ilikuwa kuna vitu fulani nilikuwa nataka turekebishe.
Niambie mimi Karimu msala wangu wa karibu sana. Issue gani?
Haita sound vile nataka, umeona? Itakuwa tuna kama tabia za kinyango, umeona bro?
Na hakuna kwenda sokoni hapa.
Nimekuambia naenda zangu.
Na mke wangu sinavyoelewa ni kwamba vyombo vyaletwa na nani na tukutuku hapa.
Sina haja mzee, mimi nishasema naenda. Mbona nikae hapa na nina mikono?
Hakuna kwenda sokoni.
Naenda.
Tuone.
Si ndio natoka hivi?
Hebu rudi ndani.
Oh. Mzee vipi wewe?
Achana na masiara, hebu rudi hapa.
Ukinihitaji pia waweza nifuata.
Lulu, njoo njoo hapa.
Nini Lulu nini? Ah.
Lulu. Lulu. Vile basi ndio yuenda. Lakini wacha aende. Akirudi hapa atanipata. Shemegi Asia.
Naambie shemegi, vipi kwema?
Alhamdulillah twashukuru.
Sisi twashukuru nyumbani.
Nyumbani kwema. Hata ni vizuri nimekukuta.
Kwema.
Alhamdulillah.
Unalipi tena mzee?
Ni hivi. Wewe na huyu rafiki yako tangu muwe marafiki, unamwona na tabia gani wewe na kuhusu wavulana? Kwa maana namuona tabia zake amebadilikia sana kwa kiasi kikubwa.
Ni kweli tulimkalisha hata juzi pale kwa dada kule, tukamkalisha tukamwambia hivyo unavyofanya si vizuri. Wewe ni mke wa shemegi, ambapo vile unavyovaa mavazi yako pia hayo si mazuri unavyovaa. Wewe ni mke ule mzee heshimika kijiji hichi, wamdhalilisha mzee wa watu pale.
Kabisa.
Watu wamwambie, sisi tumwambie, rafiki yetu tumwambie na dada yetu na mdogo wetu, watu wamwambie vizuri sana.
Ndio simuelewi.
Ya trip na nini Karimu, si niambie bro, mimi ni msela wangu Karimu.
Haya fedi.
Fedi na nini? Lulu. Mambo.
Poa.
Long time.
Niko.
Karibu.
Asante.
Lulu. Chombo cha Mr. Gogo.
Niambie mama Lulu, wasemaje?
Ni mimi huyo.
Nani mwingine?
Alafu mtoto nilikukanya wewe, nilikukanya mambo ya kunifuatilia fuatilia. Onekana nataka kuwa wewe chombo cha mzee Gogo, sio?
Sikuwa na ubaya.
Alafu naona ile jina Lulu la kufaa baba, la kufaa. Kuanzia leo nitakuwa nakuita hivyo, upo? Muone alivyokosa haya.
Mbona kuita hivyo bro mrembo?
Kama bado yaendelea yeye, maana sisi tushamkalisha chini.
Sasa ananidhalilisha kiasi cha kwamba heshima mimi ninavyoheshimiwa kijijini hapa mzee Gogo.
Kweli.
Mbona rafiki yako hadhi yangu aishukisha chini hivyo? Sasa ningekuachia haya.
Niachie bwana.
Kikao mlichokuwa naye mimi naona hakikutosha. Ningeomba mzidishe vikao, cha pili na cha tatu na hata cha nne.
Usikia shemegi? Kweli shemegi.
Angalau mke wangu abadilike.
Kweli.
Sasa mimi sitakuwa mwingi sana wa maneno.
Ndio shemegi.
Ila tunaona kidole kitupu hakilambwi.
Kweli shemegi, asante shemegi. Asante, karibu basi.
Hiyo ni soda yako.
Shukran.
Lakini nifanyie hilo.
Hata usijali hapa shemegi, nitakaa chini naye nitaongea.
Tafadhali. Tafadhali shemegi Asia.
Sawa shemegi, haina shida.
Haya, tuonane.
Shukran.
Bro cheki. Kuna maneno ulikuwa nataka nifunguke. Acha nifunguke lakini.
Hebu funguka.
Mwana Lulu. Unajua ni mke wa Mr. Gogo.
Nalijua hilo bro.
Asa jue nini? Wana trip wewe na Karimu wana mahusiano.
Haezi. Hapo siwezi kubali bro. Karimu msela wangu wa karibu sana.
Bro, mimi nakwambia ile kitu ambacho kiko, cheki hiyo dogo lako ya feli.
Hakuna kitu, mimi najua Karimu hawezi fanya hivyo bro.
Mimi nakwambia kitu really, wewe unaonyesha mambo mchana mchana, wewe unaambia hakuna.
Karimu msela wangu wa karibu mimi nakwambia.
Kwa hivyo mimi cheki naweza pakazia Karimu vitu. Dogo lako ya feli ana mahusiano na mke wa mtu na mimi nishamtrace. Umeona, nikamwambia Karimu una feli. Pele demo nikamtrace pia nikamwambia wana feli na si kitu poa hicho.
Ah, mimi siwezi kubaliana lakini check hata kama si mambo yao ya kuhusu na nini bro hiyo story.
Ah. Kumbe watu wa support ya mambo.
Mimi si support lakini nakwambia Karimu hawezi fanya hivyo.
Wa feli wana wabugi. Mimi nakwambia wewe mbona ukamrekebishe wale tembo haya.
Hamna kitu, Karimu hawezi fanya hivyo bro.
Wa feli.